Tukisonga mbele mtazamaji, mamlaka ya mawasiliano nchini CA imejipata taabani baada ya kukashifiwa kutokana na hatua yake ya kutishia kufutilia mbali leseni za stesheni 6 za runinga zilizopeperusha moja kwa moja maandamano ya mrengo wa upinzani dhidi ya serikali siku ya Jumatatu. Kiongozi wa upinzani Raila Odinga, taasisi ya Katiba Institute na Baraza Kuu la Makanisa nchini ni miongoni mwa wadau waliokashifu hatua hiyo na kuikosoa mamlaka hiyo kwa kile wanasema kwamba ni hatua ya kukandamiza uhuru wa vyombo vya habari na kudhalilisha misingi ya demokrasia nchini. Vincent Odor anasimulia zaidi.
Jumatano, mamlaka ya mawasiliano nchini CA iliandikia barua runinga za NTV, Citizen, K24, KBC, TV47 na Ebru ikidai kuwa stesheni hizo zilikiuka sera za upeperushaji wa vipindi wakati wa maandamano ya Azimio. Kupitia barua hiyo, mkurugenzi mkuu wa CA Ezra Chiloba alisema huenda stesheni hizo zikachukuliwa hatua za adhabu ambazo zinaweza kujumuisha hata kufutilia mbali kwa leseni za matangazo, akidai kuwa zilionyesha matukio ambayo yangesababisha wasiwasi ama uchochezi kwa umma na kutishia amani na utangamano nchini. Hata hivyo, kinara wa upinzani Raila Odinga amekashifu hatua hiyo na kudai kuwa Rais William Ruto anajaribu kutumia mamlaka hiyo kuhujumu uhuru wa vyombo vya habari.
Mr. Ezra Chiloba, the Executive Director of the Communications Authority of Kenya, CAK, issued an illegal and unconstitutional order censoring the media and threatening sanctions for their truthful reporting of our demonstrations. With this action, Mr. Ruto is opening the full dictator's playbook to kill Kenya's democracy. We in Azimio will not and cannot allow Ruto to take us to the dark days of yesterday.
Taasisi ya Katiba Institute imekashifu mamlaka hiyo na kushikilia kuwa hatua hiyo inatishia uhuru wa umma kujielezea, kupata habari na kuhatarisha maisha ya wananchi, kwa sababu itawezesha polisi wanaotaka kudhuru wananchi kufanya hivyo bila kuangaziwa na vyombo vya habari.
We saw the many times that people were attacked in their houses using tear gas canisters, people who were beaten up in the presence of the media. This becomes the only record that we will have to ever pursue accountability.
Upande wake, Baraza Kuu la Makanisa nchini limewataka viongozi wote kuheshimu haki zilizoko kwa katiba. Viongozi hao wa dini wamekashifu hatua ya mamlaka ya CA kutisha vyombo vya habari na kumtaka Rais Ruto kulinda uhuru wa vyombo vya habari. Wakati huo huo, Odinga ametupilia mbali wito wa awali wa kususia baadhi ya magazeti baada ya kufanya mashauriano na wadau wahusika.
We have agreed to call off our boycott of the Star newspaper. Instead, we have filed a complaint with the Media Council of Kenya on the papers.
Waziri huyo mkuu wa zamani alikuwa amedai kuwa gazeti hilo halikuwa linazingatia usawa. Vincent Odur, NTV.